Subiri uchaguzi wa karibuni hapo.
Wa uchaguzi. Kwanza hili kongamano ni la sita katika taifa ambalo linakuja kuzungumzia masuala mengi tu ya idara na sehemu tofauti ambayo inaangazia taifa la Kenya, ikiwa upande wa bunge, upande wa ugatuzi, upande wa elections. Kama leo tumekuwa na masuala ya IEBC na masuala ya political parties, yale maandalizi ambayo yanafanywa katika njia zote za kufikia kwenye elections. Na ukiangalia tumezungumzia mambo mengi sana, especially Madam Anne Nderitu amezungumzia mambo ya two thirds gender, mambo ya preparations za elections, mambo ya kina mama, mambo ya goonism ambayo inafanyika, na imebainika wazi kuwa kina mama wanaweza kuongoza na wana nguvu sana ya kuongoza, lakini zile challenges nyingi ambazo wanapata, mambo ya kuwa wanawekwa katika sehemu na wanaume ambao ni ya kufinywa sana. Ushaona kama mama hana nguvu ya kupigana na goons, lakini pia iko wazi, sheria iko wazi na kuna sehemu za kushtaki, lakini tunazuia vipi? Amezungumzia pia mambo ya multi-party na mambo ya parties, nominations, wale ambao wanapewa nomination. Imekuwa ni tetesi kuwa wanawake wengi ambao wanapewa nomination sijui wanatumika hivi na vile, ambayo kama mimi Mama Zamzam mtasema si ukweli, lakini pia parties pia tuangalie yule mtu ambao unampa nomination anaweza akawakilisha chama vizuri, akawakilisha taifa vizuri, akatetea watu wake, na akitoka pale anaweza akajisimamia, pengine akienda kwenye kiti cha kisiasa, kwa sababu kina mama hatutakuwa tutapewa viti kama zawadi tu, hapana. Tuna uwezo wa kuongoza, tuna uwezo wa kushindana na wanaume na tuna uwezo wa kushinda. Kisha kuna jambo ambalo limetokea wazi kuwa ambalo ndio swali niliuliza kuwa kina mama lazima tukae ngangari, sio kuwa kama party imekuchagua kwenye tiketi yake kisha ukachaguliwa na wananchi, kuwa sasa pengine mambo yale ambayo yatakuwa yanatokea kuvunja sheria, wewe utakuwa unanyamaza kwa sababu ni mtu pengine kutoka kwa chama chako. Kama viongozi lazima tupaze sauti. Ikiwa kiongozi fulani amekosea kwenye sheria, lazima muelezee. Kwa mfano, ikiwa gavana anakosea kwenye uongozi wake, hata kama uko katika chama kimoja, nyoosha, kwa sababu lazima tunyooshane. Yeye aweza kuninyoosha, wewe kiongozi wa kike umefanya hapa makosa, na mimi naweza kumnyoosha, pengine miundo msingi iko sawa, kwa sababu pia mimi nimekwenda bunge kuweza kutetea wananchi, lakini isiwe sababu ya mama kufinywa kwa sababu kuwa wewe umechaguliwa na chama fulani, lazima uwe basi wewe utakuwa mnyonge, hata huwezi kusema kitu. Hapana, tumechaguliwa kama viongozi kutetea Wakenya na sio kutetea watu.
Shukrani sana.
Hata jana nimeona kiongozi akilalamika, wajua kama presentation, kama kwa mfano mimi jana nimesikia kiongozi akilalamika hatumuoni pia mama county, lakini mimi nilikuwa na mipango ya bunge na nilikuwa nimewekewa siku ya leo kuja. Kwa hiyo pengine na wao sijui sababu zao zaweza kuwa ni kitu gani, japokuwa ino shughuli iko ndani ya Mombasa, siwezi kujua sababu ambazo zimewafanya wasifike ni nini. Mimi jana nilikuwa na yale mambo ambayo mliona ya gender based violence case ambayo niliwakilisha bungeni, wale watu ambao wameuawa hapa Mombasa, kina mama na wale watoto ambao wamepoteza. Kwa hiyo ilikuwa pia ni jambo muhimu niwe bungeni niweze kuwakilisha watu wangu bungeni, lakini leo pia nimefika, niko hapa na nimewakilisha si Mombasa tu, Kenya nzima, kwa sababu mimi nimetumwa na komiti ya Social Protection ambayo ndio komiti yangu, na nikaambiwa Mama Zamzam, nenda ukawakilishe taifa. Kwa hiyo wao sijiwezi kuwazungumzia kwa sababu siwezi kujua kitu gani kimewafanya wasifike. Pengine wana sababu hii ama ile, pengine wameshikika mahali. Ukiangalia conference pia imekuja wakati ambapo ni wabunge, wakati wa siku za kwenda bungeni, pengine wana mambo yao ambayo ilikuwa muhimu wanawakilisha ndani ya bunge pia. Naam.